Maisha yanakamilishwa na visa na mikasa. Leo kupitia Street Corner Rick Media tumekuja mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe, kijiji kinaitwa Mwambani. Yes, ni kwenye bonde la Ufa. Nimekutana na kijana ambaye amepitia kisa ambacho mpaka sasa kimeathiri maisha yake kwa ujumla. Ni tatizo moja tu ambalo alikutana nalo akiwa na umri wa miaka 10 ambalo mpaka sasa hivi ninavyokuambia limempelekea kupata matatizo mengi sana ambayo kwa asilimia kubwa yameathiri maisha yake. Anaishi na baba na mama yake, na mama yake ana tatizo la macho, yani haoni, lakini yeye mwenyewe pia ana changamoto ambazo zinamsibu ni kubwa sana. Kwa hiyo na bado anabaki kuwa tegemezi hapa nyumbani. Anaishi maisha gani? Nini kilimkuta? Ungana nami hapa, mimi naitwa Ricky na behind the camera anaitwa Director Benny. Habari yako brother?
Nzuri.
Sawa, kwa jina sijui unaweza kutuambia unaitwa nani?
Paulo Sisti Mwaniwe.
Paulo Sisti Mwaniwe.
Mwaniwe.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Ni wa Mwambani hapa hapa.
Okay.
Biashara zangu mimi ni za kuzungusha mayai, karanga,
Okay.
sigara sigara hizi.
Okay. Hivi Mwambani hapa ni mkoa wa Mbeya au Songwe? Ni Mbeya.
Ni Songwe.
Songwe. Okay.
Songwe.
Sawa. Tuambie kwa ufupi, wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Hapa 11.
Mtoto wa 11. Si ndio? Sawa. Nikutana na story yako jinsi ambavyo mkasa ulikutokea mpaka leo hii unaishi bila mkono mmoja, umepoteza mkono mmoja. Utuambie nini ambacho kilitokea mpaka ikapelekea wewe ukawa hivi?
Mimi kipindi bado mtoto mdogo, utundutundu ule katika utoto, tukawa tunacheza mashambani kule, nikaingiza ule mkono shimoni.
Wapi huko sasa, taratibu twende.
Mashambani. Mashambani.
Okay.
Kabidi nikaingiza ule mkono, nikasema panya amening'ata. Ya mara pili nikaingiza, ile ya mara tatu nikatoka na mzinga wa nyoka.
Okay. Tutaenda huko taratibu. Nini ambacho mlikuwa mnakifanya huko mashambani ambao unasema utundu utundu ulikuwa?
Tulikuwa tunaenda haya mapanya haya.
Okay. Kwa hiyo huko Mwambani, ni Mwambani huko huko.
Mwambani huko huko.
Okay.
Mwambani hapa hapa.
Mlikuwa mnawinda panya, ni panya aina gani hao?
Panya hizi za kawaida tu hizi.
Zile kubwa. Na mlikuwa mnawinda kwa ajili ya nini? Mlikuwa mnawinda kwa ajili ya nini hizo panya mkishaziwinda?
Si utoto tu.
Sio kwamba mnawinda labda mkale labda.
Hamna, ni utoto tu.
Okay. Ulikuwa na umri gani kipindi hicho? Ni mwaka gani pia kama unakumbuka vizuri?
Nilikuwa bado mdogo sana kipindi kile.
Umri gani ulikuwa nao?
Miaka kama 10 hivi.
Miaka 10. Ulikuwa na wenzako wangapi wakati mmeenda kuwinda? Na kulikuwa kuna umbali gani kutoka hapa ambapo mlikuwa mnaenda kuwinda sasa au panya?
Toka hapa na kama na Songwe kule.
Okay. Sawa. Na mlikuwa ni kawaida kwenda kuwinda kwenye maeneo hayo?
Na maana tulikuwa tunawinda haya mapanya haya. Kabidi mimi nilipoona lile shimo nikaingiza. Ile ya mara kwanza nikasema panya amening'ata. Ile ya mara pili nikaingiza. Sasa ile ya mara tatu nilipoingiza ule mkono, je, nikatoka na mzinga wa nyoka. Ikabidi ile nyoka
Ni nyoka aina gani alikuwa?
ilikuwa ni swila. Nilipotoka nayo, na maana ile iliponing'ata sumu ile ikawa imepanda mwili mzima. Ikaja kunikunja na hii miguu. Sasa iliponizidi ile sumu ikabidi wakachukua nyama hapa kwenye paja. Mkono ulioza, wakachukua nyama hapa kwenye paja. Ndio wakaunganisha huku wakakata mkono.
Labda unaweza kutuonyesha yani uliunganisha kivipi kwenye mkono?
Ni hapa.
Okay. Sawa, kwa hiyo walikata kuanzia hapa mpaka
Walikata paja ile. Wakachukua nyama hapa, ngozi. Wakachukua ngozi, wakaunganisha, ndio wakatoa mkono.
Kwa hiyo hapa okay, sawa, nimekuelewa sasa hapo. Nataka nifahamu baada ya kupata hilo tatizo pale eneo la tukio, ulirudi nyumbani, si ndio?
Nilikuwa nimerudi nyumbani. Nilipopata hilo tatizo, nikawa nimerudi hapa nyumbani. Ikabidi hapa waliponileta hapa nyumbani, wakaja kunichoma sindano, wakanipeleka na hospitalini. Ile sumu ilipozidi, ikabidi wachukue nyama hapa Kaunganisha huku nje, ikabidi wakate ule mkono.
Sawa, ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya tukio ndio walikupeleka hospitali na kukukata mkono, au kuna kipindi ambacho ulikaa hali ikawa mbaya? Lakini pia taarifa nyumbani ulivyofika uliwaambia hapo hapo kwamba nimepata ajali hiyo, na ilichukua muda gani wewe kutoka sehemu ambayo ulikuwa umepata umeng'atwa na huyo nyoka mpaka ukafika nyumbani?
Haya, nilipong'atwa ile na nyoka, walinileta hapa nyumbani. Waliponileta hapa nyumbani, ikabidi wakaenda kuchukua kwenye duka la madawa pale, wakaja kunichoma sindano. Na wakanichoma kama leo hii, kesho yake wakawa wamenipeleka kule hospitalini. Ilikuwa ni kesho yake. Ikabidi ile nyoka ile sumu ile ilipozidi ile mwilini ile ikakunja hii miguu.
Na miguu ilikunja pia.
Ilikunja miguu kabisa ile sumu.
Ilikuwa inyooki.
Ikabidi yani ile miguu ile sumu ile ikakandamiza hii miguu. Ikabaki kazi ya kwanza kutambaa.
Ukapoteza kabisa uwezo wa kutembea.
Nilikuwa sitembei, nilikuwa natambaa kwa kutambaa. Naona. Ina maana kila siku ya Mungu mama huyu na majirani hapo wakoa kukicha asubuhi lazima waanze watenge maji, waanze kuninyosha hii miguu. Kuninyosha hii miguu. Kunikanda. Na hospitalini kule wakanikaka Mengo marehemu, walikuwa wananipeleka kwenda kufunga vidonda kwenye mkono huku na kwenye mguu huku. Nilikuwa naenda hospitalini kwenda kufunga na vidonda. Naona.
Yeah. Baada ya kung'atwa na huyo nyoka na ukatoka na nyoka akiwa amekung'ata mkononi, mlimuua nyoka?
Huyo nyoka walimuua. Huyo nyoka walimuua. Na maana walipomuua wakachimba shimo wakamfukia.
Na pengine kuna historia yote kati ya marafiki zako au watu ambao wengine katika kijiji chenu walikuwa wameshawahi kupitia changamoto kama hiyo ya kung'atwa na nyoka?
Kwenye tulikuwa mashambani huko.
Kwa marafiki zako au kijijini kwenu kulikuwa kuna hiyo namna, yani nyoka wanakuwa wanang'ata watu mkienda, au kuna matukio kama hayo yalishawahi kutokea?
Amna.
Wakati wa mawindo yenu, tupe tu historia kidogo kwenye mawindo yenu, kuna changamoto yote ambayo mshakutana nayo au matukio kwenye uwindaji wenu mshakuyapitia, labda mtu akapotea, mtu akafanya kitu fulani kwenye kuwinda enzi zenu sasa huko mnapokuwa mnawinda kijijini?
Kwa mfano kama wavuvi hawa wanaovua samaki wanang'atwa na mamba, inakata hata mikono hii. Ina maana kama ziwani kule wanakatwa na mamba.
Sawa.
Ila
Umetuambia kwamba sumu ya nyoka ilisababisha pia miguu yako kupinda. Hali ya miguu yako kwa sasa iko vipi?
Kwa sasa hivi miguu iko vizuri. Ila nina tatizo lile, ina maana ile nyoka iliponiumaga ile, ina maana ile sumu ilipozidi katika mwilini. Sasa nikawa nimepata na tatizo la kudondoka lile.
Kifafa sasa.
Kifafa.
Kwa hiyo wakati umezaliwa haukuwa na hilo tatizo kabisa.
Nilikuwa sina hilo tatizo.
Na mpaka unang'ata na nyoka kwa umri ambao mama anasema ulikuwa na miaka kama 10 hivi, ulikuwa haujawahi kupata tatizo la kifafa.
Sijawahi pata. Sijawahi pata. Kwa hiyo nimepata hili tatizo nyoka iliponing'ata pale.
Okay.
Kwa hiyo ina maana iliponing'ata pale na ninapodondoka sijielewi. Naweza nikadondoka hata hapa mpaka mtu akaja kunikumbusha, bwana ulidondoka sehemu fulani. Na ilikuwa ni mwaka jana, nilikuwa sijui natenga nini hapo motoni. Ikabidi lile tatizo likaniangusha kwenye moto. Nikaungua huu mguu. Likaniangusha kwenye moto. Kwa hiyo ina maana mimi upande wa moto siruhusiwi. Na nimehangaika vibaya hospitalini mguu huu. Ina maana yani niliungua na ule moto ule. Kwa hiyo yani mateso niliyopata ni makubwa.
Okay. Ilichukua muda gani mpaka ukapata tatizo la kifafa likaanza kujitokeza kwenye maisha yako? Baada tu ya kung'atwa na huyo nyoka, ilichukua muda gani ukaanza kupata tatizo la kifafa?
Ina maana yani ile tatizo, ile nyoka iliponing'ata ndio nikapata na ile tatizo.
Sawa. Lilianza kujionyesha baada ya muda gani? Labda mwaka ulipita ndio ukaanza kupata kifafa au hapo hapo?
Mwaka ni huo huo mmoja. Ni mwaka huo huo mmoja. Nje ni hilo tatizo nje nikawa nimelipata la kwanza kudondoka.
Okay.
Ina maana hata mwaka jana nipo motoni hapa. Ina maana nilikuwa napiga kitu fulani hapa. Sasa baadaye kikawa kimenitegulia, nikawa nimeangukia kwenye moto. Na upande wa siri hapa bado pananitesa.
Sehemu za siri. Kuna changamoto gani?
Ina maana ile sumu ile nyoka ile kogeme imetawala ile sumu. Ndio maana paka miguu hii ilikuwa imepinda hii miguu hii. Unaona?
Kwa hiyo unasema pia umepata tatizo sehemu baba za siri na nini? Ili imekuletea changamoto gani? Unashindwa kupata mtoto au kabisa zifanye kazi au ni kitu gani ambacho kinatokea? Pengine unaweza kupata msaada wa madaktari, watu watazama wakataka kukusaidia.
Hili tatizo hili kabidi, ina maana hili tatizo hili upande kama jinsi ya ukojoaji, afu linakaza hapa sehemu hii. Ina maana likisha nikaza mara nyingine nashindwa hata kutembea vizuri.
Okay. Lakini yanafanya kazi vizuri kabisa mimi.
Na mara nyingine linaweza linaniachia naenda kufanya hata biashara hizi.
Sawa, namaanisha sehemu yako sasa zinafanya kazi vizuri kabisa.
Nafanya kazi vizuri.